Hassan Mahmudi Ali, msimamizi wa mirasi ya familia ya Mahmudi, marehemu Mahmudi Ali. Mzee wetu alinunua kiwanja hapa, kilikuwa ni msingi wa nyumba kipindi mwaka 1983. Baada ya kununua akajenga muda mwaka mmoja, mwaka 1984 watu ndo wakahamia hapa. Tukaendelea kuishi, hamna mgogoro wote mpaka mwaka 1995 mzee wetu ndo umauti umemchukua. 97 mwishoni ndo kuna mfanya biashara mmoja huyo anaitwa Mohamed Ikbar Haji. Huyo ameletwa na kuna mzee mmoja anaitwa Muhammad. Ameletwa ni kwamba anasaidia watoto yatima na wajane. Basi kaendelea, tukamwamini ule sisi. Basi tukakaa tukajadiliana kama familia. Inabidi akasema na nitakusaidieni tena kuhusu habari ya hii nyumba. Unajua alikuwa mzee hajabadilisha miliki ile. Ina ya yule alomuuzia, itoke kwake ije kwake yeye mzee. Akasema na jambo hili mimi rahisi tumtasaidia kama msaada kutoka mimi Waislamu wenzangu nini. Basi tukaingia tukakubali, tukakaa kama miezi miwili hivi. Hiyo hiyo 97 kama miezi miwili tukakaa hivi, tukaona ndo kumekuja kutolewa ambush ndani huko. Wamekuja polisi na Wamasai. Polisi wamekuja wamenyoshia nini hapa na wakatoa toa vitu, inabidi tukae kwa nje pale. Tukajenga kibanda cha kujihifadhia, yani hicho kibanda ndo kimevunja rekodi tena hivi juzi tu kimevunjwa. Ndo tukawa maisha yote tena yako hapo nje hapo. Lakini ndo tunaona nyumba yetu nini kila kitu. Basi kaendelea yule mzee, kila tukimfuata na yeye anatupeleka mbele tu, bana hivi na hivi hivi, subirini, mimi najua mtu alokutoleeni, nitaenda naye kesi. Ikawa kidogo tunashangaa. Basi imekaa anatuhangaisha mpaka msimamizi wa mwanzo yule alifariki. Unaona, 2004 amefariki yule. Basi kanaenda ile jambo gumu humo mote chenda humo sehemu za serikali, lakini kwa tupate msaada wote. Sasa kipindi kile cha marehemu mzee Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, kile ndo baada zile kongomano zile za migogoro ya ardhi, inabidi tukaenda, ilikuwa Makonda kipindi kile yupo hapa Magupande. Basi vile vikao vikaenda, akaambiwa alete dokumenti zake zote Muhindi. Kuleta dokumenti na sisi tukaambiwa leteni dokumenti zenu, tukapeleka pale. Basi pale ndo mwanzo wa chanzo kuonekana sasa kwamba imeonekana kwamba ikafuatiliwa, basi kuonekana kesi nyingi zipo mahakamani zinamhusu baba yetu. Lakini baada ya kufuatilia na wanasheria mkuu wa wilaya na wanasheria wake, baada ile kufuatiliwa wakaona kuna mnada ulifanyika hapa. Huo mnada unasema Mohamed Ikbar kauziwa eneo hili hapa. Basi kutizama dokumenti zetu na yule mzee wetu kipindi kile alikuwa ameshafariki, anaonekana pale. Tukaambiwa cheti chenu cha kifo kiko wapi? Tukatoa cheti cha kifo na nyumba tumefungua mirasi 96, mzee wetu kafa 95. Kwa hivyo 97 ile pale kwamba baba yetu anapelekwa mahakamani, anapandishwa mahakamani, na 98 kwamba kitendo mzee wetu sie ameshafariki. Wale kufuatilia kuiona kaona kweli huyu amedanganya, ni mahakama. Kutizama na ile mihuri ikatizama, watu wakaona na shaka nawe mihuri hata itakuwa. Basi vimeenda vile vikao, vimeenda vikao, ndo kuna karatasi moja hapa, barua moja uliofanyika huu mnada kapata mahakamani hapa ili aje kututoa, inabidi apite kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe wahudhurie hapa zoezi la mnada. Sasa humu akaja kuonekana ni mwanamume Waziri Mchano, wakati alikuwa kipindi hicho 1100, kipindi hicho alikuwa ni Mariam Kilala, Mariam Pole Kilala ni huyu hapa. Basi inabidi mheshimiwa Ali Hepe akataka kujiridhisha, akasema twendeni, akatuchukua kwenye gari yake, twendeni pale wapi? Oysterbay polisi. Kuenda akakutana na mkubwa wa kituo, sote tupo.
Akamwambia bana, kuna 1 2 3, hebu nataka nione wa polisi kweli wametoka kufanya zoezi hilo, wametoka hapa Oysterbay kwenda kuwatoa hawa, nyumba wanasema imeuzwa kwa mnada. Yule nini mkubwa wa kituo akaingia ndani akakaa, kurudi akatoa jibu, sote tupo pale. Akasema bwana, polisi sio hapa, polisi ya Oysterbay sio, hawajatoka hapa kabisa. Kwa hiyo pale wakaongea na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo huyu mkuu nani mwenyekiti wa serikali za mitaa alikuja kuwatoa hawa na hawa polisi imenini. Kwa hiyo ni hii hapa ikaonekana forgery la mwanzo hilo. Yaani wamefuatilia sana ni mkuu kwa nani mkuu wa wilaya. Vikaenda vikao, mwisho akakubali kikao chengine. Unaona, akakubali kwamba bana kweli hivi na hivi, maana ilikuwa ndo shabanwa pale. Basi kuja kukubali, Mheshimiwa Ally Hapi akasema bana, mimi nitafight, haki yenu mtaipata, haki yenu mtaipata. Mimi nimeumia sana yani kutokana na nyinyi toka mayatima wadogo mpaka sasa hivi, mpaka mna nini hivi, huyu kaja kadanganya mahakama hivi na hivi. Basi sisi tukaendelea sawa. Mara ya mwisho sisi tunatoka pale, kikao kinataka kuendelea tena, Mheshimiwa Ally Hapi akapewa cheo cha akazidishwa nini cheo, akapewa mkuu wa mkoa Iringa. Pale ndo zoezi likashuka kabisa, likaa tena, tukawa tunaenda tunarudi. Lakini vile vile akaingia Mheshimiwa Chongolo, Daniel Chongolo. Kuingia yeye akaita tena kikao chote kile, na afisa ardhi alikuwepo hapo. Basi akasema mimi hapa kikubwa naandika barua, namwandikia kamishna kwamba wewe umetapeli, tushafuatilia na tushamaliza, ni hukumu yote ndio hii hapa, tunampelekea nani kamishna wa ardhi atolee hati hawa, iwe wana hati yao miliki. Basi wakaambiwa wale wa wakfu waliosema wameuziwa, wakaambiwa nyinyi tumekuiteni kama kampuni ya dini, huyu kazulumu Mohamed Ikbar aje kazulumu watoto yatima, kwa hiyo tumekuheshimuni sana kutokana ni kampuni ya dini. Kwa hiyo tunachokuombeni mrejeshe hati, mrudishe document. Mimi ni mkuu wa wilaya Chongolo huyo sasa, mimi mkuu wa wilaya nini mwenye kamati ya ulinzi na usalama, andikeni kwa maandishi, alichokuzieni chochote kitarudi, mimi ndo nachukua jukumu, zamana ni kama serikali. Wakapewa muda wa siku 10. Basi zoezi lile likaenda, ikawa bado gumu, hawajarejesha wale. Basi tukawa tunaendelea, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, tunazunguka. Inabidi Chongolo akaandika barua kumwandikia nani RPC hapa kituo cha polisi hichi cha Oysterbay. Bana huyu mtu 1 2 3 inabidi akamatwe. Ikapelekwa wapi? Kwa kipindi kile alikuwa kwa Mambo Sasa Central kule. Mambo Sasa inabidi vile vile na yeye akaongea, inabidi huyu lazima akamatwe aje huko. Mleteni mimi. Akakamatwa kweli Muhindi. Akapelekwa kule, kupelekwa kule akaambiwa bana, kinachotakiwa hapa ni kimoja, hati ya nyumba inatakiwa urejeshe. Akakataa sana, hati ya nyumba inachotakiwa urejeshe. Akasema mimi sina hivi na hivi, mambo mengi alikataa kataa, mie hivi na hivi. Lakini baadaye siku ya pili akawekwa ndani siku 4 nzima. Ile siku ya 4 ndo kakubali kama hati kaitoa. Mimi nimepigiwa simu kutoka Dodoma niende pale. Kweli nimeenda nikaoneshwa hii hapa hati.
Kwa jina lake.
Hapa alikuwa shaibadilisha. Vile vikao vinavyoenda pale kwa mkuu wa wilaya aliulizwa umeuza na alihepi, akasema sijauza. Anayo nani? Mimi. Kumbe vile vikao pale yeye huku ndo anabadilisha mbio mbio yani. Umeona kaibadilisha umiliki ule. Lakini umiliki umekwenda ulivyotizama, yani kaka yetu anauza pale kwenye mariziano wakati ameshafariki 2004. Na ushahidi humo kila kitu hapa. 2004 ameshafariki. Na mkataba wenyewe vile vile umeonekana kwamba anauziana ile kienyeji wenyewe kwa wenyewe tu. Unaona yule anayeuza na huyu hapa ni basi. Anayeuza na anayenunua. Hatujaona mawakili, hatujaona mashahidi chochote pale.
Mashahidi.
Imo mikataba kila kitu.
Kwa jina naitwa Rukia Abdallah Hassan Sungura. Mimi ni mke wa marehemu Mahmoud Ally Hamad. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia Watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote, na watoto wote, watoto walikuwa kama wanne atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyo mmoja. Hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote, lakini tumezipata nyingi sana. Nje tumekaa kule nje, tumeacha nyumba hii hapo, tumekaa nje kule. Sasa kwa vile changamoto ni nyingi sana, huwezi ukazielezea zote. Sisi kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndio kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Kikubwa ni hicho, hatuna zaidi.